Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji AKK Soda ya Ngeni. Asante sana. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni, Malapa. Namba zangu za simu ni hizo hapo juu, lakini hiyo ya Halotel hiyo imecorrupt kidogo, naona kama haipatikani kwa sasa, lakini hiyo Vodacom inapatikana na hiyo ya 14 mwisho inapatikana. Asante sana. Leo ninawaletea tiba moja mzuri sana, tiba ya kumkadimisha mtu ili apunguze kiwerewere. Unajua sisi wanaume mara nyingi tunavunja ndoa, wanawake wanavunja ndoa, lakini kwa tathmini yangu wanaume ndiyo tunaongoza kuvunja ndoa. Na ni kwa sababu gani tunaongoza kuvunja ndoa? Simu. Umeelewa? Manake mimi kesi nazipata nyingi sana za mambo ya mahabati kwa sababu ya simu. Sasa leo ninakupa dawa ambayo unaweza ukamkadimija kama ni mwanaume au mwanamke, basi ile roho ya kuwa na wengine inakuwa haipo. Saa mbili ni saa mbili kweli, go out, yani njoo nyumbani. Waweja sana. Saa moja ni saa moja kweli. Hapo ni kulinda pia na kuepusha na maradhi mengine ambayo si ya lazima. Kulinda watoto mmezaa, mnawatelekeza, mnawapa uhuzuni, una vitu kama hizo. Umeona bana? Na pia vile vile kuna wengine ambao unakuta kwamba ana wanawake wanne. Sasa katika wanawake wale wanne, lakini bado anatafuta kengine tena tena, anajikapa na jina zuri kabisa eti kahani. Umeona sasa mambo hayo. Sasa hapo kahani kanafanyaje? Eti kenyewe kako sijui namna gani. Unaona? Alafu hatujui. Kama hujui dawa, mfano kwa wataalamu wenzangu, hujui dawa ya kutoa kivuli cha wanawake, wanawake wanamkosi balaa. Wewe mwanamke kama ni mtaalamu, kama huna dawa za kutoa kivuli, wanaume wana mikosi balaa. Mnapokwenda katika mambo ya upendo, mkikaribia kufika pale mwisho sasa wa kwenda kwenu kule, mnatembea mnatembea, mkikaribia pale mwisho, kila mmoja vinyweleo vyake huwa vinafunguka. Vikishafunguka vile vinyweleo, kila mmoja anamgawia mwenzie nyota. Pale ndipo mwanzo wa kupata mamikosi na mabalaa. Wataalamu wa zamani walikuwa wana dawa zao maalum. Wataalamu wa sasa hivi wanakadimika tu bila kujua kwamba kuna vitu ambavyo ni mwiko vinaweza vikakufanyia vikakuletea nguvu hasi kwenye nguvu zako, halafu nguvu zako wewe zikashuka, ukajikuta nguvu zako unampa huyo hani. Tuangalie sana, tunaharibikiwa. Dawa yenyewe inasema hivi: kichuguu, utatafuta kichuguu. Kichuguu hiki pamoja na asali ndiyo dawa yako. Kichuguu pamoja na asali ndiyo dawa yako, lakini vichuguu vinatakiwa viwe viwili. Utafute kile kichuguu bubu ambacho kimekufa kikafunga mdomo, Hakina mdomo, kwamba hapo kilikuwepo kichuguu lakini kilititia malikia wake. Unajua malikia wa mle ndani akifa tu, wale huwa wanahama, wanatafuta chaka jingine au wanadedi. Nielewa vizuri? Hiyo ndiyo formula ya mchwa, siafu na sisimizi. Pia nao wana malikia. Kama sisi Tanzania tuna malikia za hizi. Anaitwa malikia ya nani? Malikia Samia Suluhu. Umeona? Kwa hiyo na wale nao wana malikia wao. Asante sana. Unafanyaje sasa katika dawa hii? Pia kabla sijaenda sana mbali, usisahau kusikilabu. Hako karama kekundu hapo kameandikwa sikilabu, kabonyeze kale ka, ili kusudi nikituma video ya masomo yangu uweze kuyapata kwa haraka zaidi. Sasa hivi nataka kufanya sana masomo yangu sana. Sana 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 sana, ili kusudi kuweza kuelimishana na tuweze kufika mahali pazuri, wataalamu wa tiba za asilia. Na mimi nahitaji kufanya jambo jingine kubwa kabisa, mimi na wataalamu wa tiba za asili, ili tufanye jambo nyeti tukiwa kitu kimoja, tukajifunza kitu kimoja, tukakipeleka serikalini kitu kimoja, tukaunganisha mpaka mzungu atasema very nice Mr. Haji, soda yangeni. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hapo inshallah tutafika tu polepole, lakini inshallah. Kwa hiyo unachukua kile kichuguu bubu, kichuguu bubu ndio cha kufanyaje, cha kufungia kwenye kile kichuguu chenye mdomo. Kichuguu chenye mdomo ndio kama hiki. Hiki ndio kichuguu chenye mdomo, ambapo anapenda sana kuishi huyu bwana huyu. Bwana huyu anapenda sana kuishi kwenye vichuguu. Ukimwangalia kichwa kake kanafanana na mchwa na kila kitu, lakini huyu ni yule wanamuita yule anakulaga mizoga. Huyu ni kiumbe lakini anajibadilisha kuwa ndege. Anajibadilisha kuwa ndege. Anajibadilisha kuwa tai. Umeona sasa, anajibadilisha kuwa mbeshi. Kwenye Kichina mbeshi. Umeona? Asante sana. Kwa hiyo fanya kitu kimoja, chukua kama mke wako au mume wako, mwende kule shambani kwenu kule mnaendaga kulima usiku, mlime we. Mkishamaliza kulima sasa, si mnajifutaga ile miguu jasho nini ile. Sasa chukua kitambaa, futa sasa ule mguu ule, futa mguu, futa na lile jembe lile. Ukishamaliza kale ka kitambaa kale, alafu ukatunze. Ukikabahatisha kumemaliza mchezo. Ukishakapata kale, kata kidogo pap, katumbukize kwenye chupa. Vichupa vidogo hivi vya sindano hivi, tumbukize kwenye chupa, alafu sema fulani bini fulani na kuweka katika chupa hii, kuanzia leo ninahitaji uwe mtulivu. Ndugu yangu, nawafundisha hii dawa kwa sababu moja. Limbwata kama limbwata, ukimtengenezea mtu akupende ni kero. Atatamani hata ukienda chooni akufate. Utamtukana, utamgombeza, utampigia kwenzi, yeye anaona ni sawa tu. Leta hela ya nini nini, unampa. Leta hela ya nini nini, unampa. Wewe mpumbavu, kaoshe vyombo, anafanya. Umeona? Lakini siku akikufumania wafwa, ile dawa huwa inapanda kichwani, inapanda kwa kasi, anafanya maamuzi ya ajabu. Sasa kuna dawa hiyo, hata kama akikuona tu unasalimiana na mtu jirani, ulikuwa unasalimiana na nani? Pumbavu sana wewe, mbona amekwambia mambo alafu akawa jicho lake la kushoto kama ameliminya hivi. Umeona? Hiyo inaongeza wivu. Sasa na ndoa ya namna hiyo ikiwa ikishakuwa na wivu sana kupita kiasi, huwa haidumu. Sasa umeshamtengenezea dawa, umeona ni kero na kukera na kukera na kukera kupita kiasi, Wewe sasa hutaki ile kero, unachoropoka unaenda kwenu, unamwachia mateso, atapata tabu, atahangaika. Mwisho wa siku anatafuta uko na nani, akagundua hata hauna mtu, umelala nyumba hii, kamfuata baba mkwe naye haeleweki, anatia nyumba moto. Tuangalie hilo swala kwa umakini kidogo. Mimi huwa napenda nikitoa somo nilitolee madhara yake na faida yake. Umeona? Kwa hiyo msiseme huyu bwana anaongea sana, lakini huwa napenda nikiongea kitu mtu anielewe. I am not I am, basi tu hapo nitaangalia kwenye dictionary alafu nitawaambia inaitwaje. Mbona vizuri, wabeje sana. Unachukua kile kinguo tayari umeshakitumbukiza mle kwenye kile kichupa kidunju, alafu unachukua na asali unatumbukiza mle kwa manuizi, lakini umeona, unatumbukiza mle ndani, unatafuta kisenya kuni. Kisenya kuni hapo unataka umtulize sasa, aache kiperepere. Mtu unalipwa mshahara 300,000 kwa mwezi, hata kama unalipwa milioni, ukitoka kazini unaenda baa, wa baa anataka na kunywa kunataka na nini kinataka na nyumbani. Sasa unajikuta kwamba unakuwa na maisha duni wakati una mshahara mzuri. Kunywa kidogo, rudi nyumbani, furahi na mkeo, neema inaingia. Kadri ya jinsi mnavyocheka katika mji na familia yako na watoto, riziki huwa inaongezeka. Mkifanya ugomvi, mkanuniana, riziki inakata. Hapo umenielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni ya kutuliza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishachukua hiyo asali unaweka mle kale kanguo, kaweke mle kwenye ile chupa, kale kakisenya kuni kale, tumbukiza na kenyewe, alafu chukua ule udongo wa kichuguu ambacho hakina mdomo. Funga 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 mba. Sema wewe fulani una mdomo sana. Kuanzia leo na kufunga mdomo. Wacha kiwelewele. Kuna wanaume wengine wanagubu, kuna wanawake wengine wanagubu. Unaweza ukamkaribisha tu vizuri, hani karibu chakula, na kwamba ina maana mimi sikioni, lete maji ya kunawa mra. Jamani mume wangu nini hivyo? Hata ndani tu wengine unakuta wako hivyo. Aro mke wangu, uone kwamba sasa hivi nina hali gani? Si uje hapa. This is not mahaba, is not mahaba. Umeona? Sasa ili wakukomeshe uwe na ka ulaini laini wakukandibije na hii dawa sasa. Asante sana. Ule udongo wa kichuguu ambacho hakina mdomo, ingiza kwenye nini, kwenye hicho kichupa ndicho kama mfuniko, ingiza ingiza, ijaza. Huo umeshaufinyanga vizuri kama bigiji hivi. Ingiza ingiza mpaka ujaze pap, tayari. Nenda katika kichuguu sasa hiki ambacho ni kichuguu kirefu. Nenda kanuie. Wewe kichuguu ndio ubaki kuzungumza. Nakuja kulinda familia yangu, nakuja kulinda mji wangu. Wewe kichuguu hauhami. Wewe kichuguu unabeba kila kitu. Wewe kichuguu ndio kitovu cha ardhi. Kila kitu kina kitovu ujue. Kwa hiyo kitovu cha ardhi huwaga ni kichuguu. Namleta hapo fulani bin fulani, nataka 1 2 3 4 5, anisaidie 1 2 3 4 5, anisikilize 1 2 3 4 5, ana mdomo na ufunga 1 2 3 4 5. Jamani, akitoka nani kazini anaenda kwa mama nani kule, kwa mama Koku, anaenda kukadimija huko, anarudi asubuhi au saa nyingine asirudi. Basi naomba iwe 1 2 3, unaingiza katika chupa, kanaenda kule ndani. Kakishaenda kule ndani, ina maana wale mtu wakiona kimeingia kitu kigeni, watakibumba bumba, watakibumba bumba, watakibumba, wanakiwekea tope, kinafunikwa. Kwa hiyo kule ndani na penyewe kinaenda kutengenezewa sirdi nyingine. Umemaliza. Dawa hii huwa inachukua muda mrefu kidogo kufanya kazi, kuanzia mwezi mpaka miwili, mwisho mitatu.
Inashika taratibu taratibu, anaenda anabadilika ile tabia kidogo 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 hivyo, lakini ikishakamata imekamata. Kwa Wakristo ni nzuri zaidi, sababu nyinyi mnasemaga kama mwanamke ni haka kamoja kakufa na kuzaana, umeona. Lakini usije ukanuia kwamba mimi hata nikifa asioe. Ukinuia hivyo ni hivyo kweli. Waweja sana kumsikiliza Soda ya Ngeni. Hii ni kitu kidogo, lakini sasa hivi vipindi vizuri vizuri na vizuri kabisa ambavyo ni vyepesi sana kuvifanya vinaanza. Usisahau kusikilabu ili kuendelea kupata masomo ya Soda ya Ngeni. Very good. Waweja sana.